Sawa. Washamsu, na jua nalo ni alama kwao. Hili jua hili tajri limustaqarri laha, linalokwenda katika vituo vyake au linalopita katika njia zake. Unaweza kufasiri moja katika hiyo na mafuhumu yake, kila moja yanaeleweka. Washamsu tajri limustaqarri laha, sawa sawa, eh? Na jua hili linalokwenda au kupita katika vituo vyake au katika njia zake. Dhalika, hayo yote takdiru, ni mpango al-azizi, wa mwenye nguvu, al-alimi, mjuzi mno. Sawa, eh? Kwamba jua Mwenyezi Mungu amelipangia vituo kwa mwaka vituo 360 na pointi 27. Vituo 360 na pointi 27. Wanajua watu wa elimu ya anga. Haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo karne ya 7, hakuna mwanasayansi hata mmoja. Amejuaje kama jua linasafiri ndani ya mwaka katika njia yake kwa vituo 360 mwaka mzima? Linataharaki mara moja tu, lakini lina vituo, linataharaki mwaka mzima mara moja. Unaweza kuwa usielewe maneno hayo, lakini lina vituo 360. Inshallah tukipata nafasi kesho tutaeleza eleza kidogo. Sawa. Wal qamar qaddarnahu manazila, na mwezi tumeupimia vituo vile vile. Na mwezi tumeupimia vituo. Hata ada kal urjuni alqadim, mpaka ukarudi huo mwezi kama karara la zamani. Karara mnajua kole, watu wa minazi na watu wa mitende wanajua, linaitwa karara au linaitwa kole. Sawa, kwamba mwezi nao Mwenyezi Mungu ameupangia vituo vile vile. Sasa mwezi huu kuna mwezi siku na mwezi ule kile ile sayari. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu nao ameipangia vituo 28 ndani ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja, mwezi unahama vituo 28. Kwa hiyo ikifika 29 unaanza moja. Ndio maana sisi ndani ya kuanzia 29 tunaanza kutazama nini? Mwezi. Mwezi unazaliwa. Yaani unaanza moja, mbili. Na ndio kuna baadhi ya watu hawana haja ya kalenda. Hata Ramadhani yao mwisho siku ngapi? 28 tu, mabohora wale. Hawana mchezo wa kuangalia mwezi mabohora. Kwamba mwezi tena tuangalie. Wao mwaka mzima mwezi idadi ya siku ni ngapi? Wao wamechukua kwa idadi ya vituo vya mwezi. Tumeelewana vizuri? Lakini sisi hatuendi kwa rai hiyo, tunakwenda kwa maneno ya Mtume Muhammad, sumu liruyatihi wa aftiru, fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Kuna wengine wamefasiri fungeni kwa kuonekana na fungueni kwa kuonekana. Wengine fungeni kwa kuona na mfungue kwa kuona. Wala usipigane, usigombane. Mimi binafsi fungeni kwa kuona mimi. Wewe fungeni kwa kuonekana. Wewe haya. Sumu liruyatihi wa aftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu 30 yauma. Ikiwa fa in ghumma alaykum, mkizibwa na mawingu, mkizibwa na basi kadirieni siku 30. Mwezi uwe na siku ngapi? 30. Baada ya siku 30 anzeni mwezi mwingine. Hapa napata kitu kimoja kidogo. Naulizwa sana hili swali. Eti yaumu shaki ni ipi? Siku ya shaka. Naulizwa sana hili swali. Hata juzi nipo katika kipindi ZBC2 nikapambana na mtu mmoja, tumeuliza sana yaumu shaki. Hamujui yaumu shaki ni siku ya 29 au 30? Wanaosema 29 vidole juu. 30 Sasa wewe mbona uonyeshi katika 29 wala 30? Wewe unanitatiza mimi.
Yaani kote kote hayupo.
Jamani, uhakika yaumu shaki ni siku ya 30, sio siku ya 29. Mmenielewa? Ndio mujibu wa vitabu vya fiqh, si ndio Sharifu? Siku ya 30 ndio yaumu, ndio siku ambayo kwamba ni haramu kufunga ukiwa una shaka. Je, jana mwezi ulionekana au haukuonekana? Tushakiku ala nafsi, yani una shaka leo ni Shaabani au leo ni Ramadhani. Ni siku ya ngapi hiyo?
30.
Sio ile siku ya 29. Kwani 29 hujui iko katika mwezi gani?
Shabani
Siku ya 29 ipo, hujui ipo katika mwezi gani? Ni Shaabani.
au Ramadhani.
Umeelewa? Au itakuwa ya Ramadhani. Umeelewa? Lakini ile inayokuja baada ya 29 unakuwa hujui kwamba mwezi ulitoka jana au haukuelewa. Na ndio maana vitabu vya fiqh wanasema siku hii wewe usifunge ukiwa una shaka, ni haramu. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo shaka yako wewe ni ile siku, sawa? Watu wengi wanadhani shaka ni ule siku ya 29 mwezi umetoka hujatoka, ile siku ile ile. La, ile siku ya 29 ni ya kutazama mwezi. Sasa uko maeneo wewe hujapata taarifa na mwezi hujauona wala hujausikia, lakini kwa hesabu yako ni siku ya 30, ile kwako wewe ndio inaitwa yaumu shaka. Una shaka nayo ni bado Shaabani au ishaingia Ramadhani? Kwa siku ya 30 ndiyo yaumu shaka, sio siku ya 29. Msali Mtume Muhammad. Haya, wal qamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumeupimia, na mwezi tumeupimia manazila, vituo vyake. Hata ada kalurjuni alqadimi, mpaka unarejea mdogo kama vile karara la zamani, karara kongwe. Yani unakwenda mwezi unaanza mdogo, alafu unakuwa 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 unakuwa, alafu unarudi tena mdogo. Ndio bwana mmoja akasema, wamal mar'u illa kalhilali yabdu saghiran thumma yasghuru thumma yaghibu. Binadamu ni kama mwezi mwandamo, anaanza mduchu kisha anakuwa mkubwa, kisha anakuwa mdogo, kisha hayupo tena, haonekani. Tumeelewa na inshallah tuishie hapa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, aifanye Qur'ani ni chakula cha nyoyo zetu, lakini ndiyo kiondosho cha hamu zetu, lakini ndiyo mvuto wa riziki zetu, lakini ndio kisafisho cha nyoyo zetu.